Asia akapelekwa China kujiuza. Asia ni mtoto mdogo sana, akamaliza la saba tu, kipindi kile anasubiri majibu, wazazi wake washafanya maamuzi kichwani. Bwana huyo Asia ni mtoto fulani hivi mnenguaji, mtaa mzima, yani yeye akiamua kuanza kunengua, jamani, kila mtu anafumba mdomo. Na watu walikuwa wanamtumia kwenye mashughuli yao ili anoge achangamke, anawekwa yule mtoto kati, akianza kukibinua kichula moja moja, kila mtu anasema oh my God, vitu vyangu hivi, sijui unaelewa, kwa upande wa kaka. Kwa hiyo Asia akaanza mahusiano mapema sana kulingana na vile alivyokuwa anajiweka. Sijui unanielewa. Kwanza alikuwa anapenda ujitu uzima. Kuna vitoto nadhani mnaishi navyo mtaani vinapenda utu uzima. Sasa huyu ndio alikuwa ndo Asia. Sasa bwana we, katika kuishiishi maisha yake ya kusasambua mtaani, kusasambua, kufanya hivi, kufanya hivi, kuanza mahusiano na wanaume, kiasia bwana kikaambiwa na mamake mkubwa, bwana sikiliza, mimi nakuja kuongea na mama yako. Mimi nataka uende China ili ukapate hela. China kuna hela, kuna watoto wanajiuza, na nafikiri kuna wengine wameenda, mimi nawajua, wamefanikiwa, wamewajengea mama zao mijumba, migorofa. Mama wewe umemaliza maisha, umetusua na hivi unavyoyaweza katika yeye akutiaye nguvu. Mwanangu unaliweza ili jalamba. Asia, kweli mama naliweza? Akaambia unaliweza. Kwani wewe Asia, niambie ukweli. Mama mkubwa anamuuliza Asia, we bikra? Akasema mimi sio bikra mama. Nishaisokonyola. Akaambia basi sawa, kama wewe sio bikra hivyo ndio vitu vyenyewe, haupati tabu. Sasa sikiliza Asia mwanangu, hapa sisi wewe tunakutengeneza. Kuna dawa za kutengeneza mtu aonekane yuko sealed. Tunazijua jamani, wamama wengi wanazitumia jamani, kwani uongo au dhambi? Tumsifu Yesu Kristo. Basi yule mama akatoka pale akaenda kuongea na mamake mzazi na Asia, akamshawishi dada mtu huyo, sikiliza, mimi kuna mtu anafanya hivi na mama Asia naye, kwa sababu akili hana. Huyo mama anauza pombe, wamama wanauza pombe, kuna muda mwingine wengine akili zao zinakuwa kama upombe upombe, sio wote jamani, msimtukane, najua kuna wengine wanalea familia zao kwa ajili ya hivyo, lakini huyu mama alikuwa yeye mwenyewe ni mama mtu mzima, lakini yani vile vimama vinavyofuga watoto, yani vinalea vibenteni, yani mama fulani vikakaa, ukimwangalia tu mwenyewe unasema hili ni shangingi, lakini linauzauza gongo. Wapi Keko? Keko wapi Toroli? Jamani, kuna vitu vingine nitaviweka private ili msivijue jue. Huyo mtoto yuko wapi? Keko Toroli. Basi kulingana na yule mama mazingira pale, akawa hajafikiria hata mara mbili kwamba mimi namtoa mwanangu chambo ili maisha mengine yaende. Akaona aka inawezekana mama. Huyu anatakiwa kwenda wapi? Akasema bwana huyu anatakiwa kwenda China. Akamwambia sawa, akamuita Asia, Asia unayaweza nikuruhusu au vipi? Asia akasema mimi mama naweza. Akamwambia na mimi najua mwanangu, nakupa baraka zote, ngoja niongee na babako. Baba akufikia Asia hakuwa na baba yake mzazi, akaitwa baba yake akufikia. Ehe, vipi hapo? Baba akasema sisi tunakuruhusu mwanetu, maisha haya si hatuyataki, uenda wewe ndio utakuja kutukomboa katika maisha yetu. Basi alivyoambiwa vile Asia anakuambia kusema mama, yaani mimi nataka niwabadilishie maisha. Si unajua tena haki ya watoto haielewi haya. 50 majimuri. Basi kweli shangwe ikaanza. Cheleko cheleko, mtoto anaandaliwa viguo, vipensi humu, yani kaka kabisa kikahaba. Sasa huyo mtoto pia hata ukimwangalia unasema kabisa huyu ni kahaba kesho. Kuna wazazi mnalea watoto vibaya nyinyi. Mungu awapeni nguvu ya kuongoza watoto vizuri. Tusidekeze watoto mpaka tunamwacha mtoto ajifanyie free. Hiyo ni dhambi pia. Okay, twende nalo. Basi safari ikaanza, Tanzania tu China. Sijui unanielewa? Tanzania tufanyaje? Tu China. Sasa bwana we, kuna ile anayekuunganisha pale unakuwa anatakiwa umlipe. Kwa hiyo kwenye mshahara sijui pale inakuwaje, mkataba anayejua atanielezea vizuri. Kwa hiyo kama umepakatiwa passport, kuna huyo sijui wakala sijui ndo nani wa huko, agent sijui agent, unatakiwa mfanyaje? Umuingizie hela yake basi umlipe, yani katika mshahara wako inakatwa nusu inaenda kwa agent, nusu inaingia kwako, nusu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo dada yule akawa amefika China. Alivyofika China kweli baraka kama alivyoambiwa na wazazi wake wote wawili kwamba tumekubless mwanetu, ushindwe wewe tu kuyakata mauno huko kwenda kutufanyia vitu vya maana. Sasa kweli bwana, mtoto kafika tu. Kuna wazee wanaambiwaga wa baba wanakujaga pale. Kwa akiangalia vile Asia alikuwa na katako fulani vimbinuko. Yaani vile vitako vya kwamba mmeo mtu nunulie Pepsi. Si mnavijua vile bana wewe. Msinichanganye. Kwa vitu kama hivyo basi bwana. Asia watu walivyokuja anakuja akisimama na vile alivyokuwa mdogo mdogo na kwambia mtoto analikalika na kachumvi, watu wakaona wewe, kila mtu anamchagua yule. Mwingine akitoka anambia na huyu. Sasa Asia vitu vile vya kuunganisha dudu la huyu alikuwa yawezi. Sasa pale kukawa kuna changamoto. Sasa watu wakawa inabidi wamforce, washachukua hela zao kwamba we fanya kazi.
Tuendelee kwanza tupate wadhamini kidogo wanaotufanya tuwepo hapa. Jamani, dawa za asili nimeshazipata tena, yani zimesharudi tena. Kama mtu ana changamoto, aidha mwanamke hana hamu ya tendo, anajisikia maumivu wakati wa tendo, ana matatizo ya apati mtoto, UTI sugu, PID, dawa za asili. Nasemea swala la asili eh. Lakini pia wanaume ambao wanakibamia, aidha wamepiga sana masturbation na kadhalika. Jamani, dawa zipo na kwa uwezo wa Mungu zinakufanyia maajabu, na asilimia watu waliotumia mnaweza pia mkacomment ili kuwatia watu moyo. Ni dawa nzuri sana sana sana, yes. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, aidha una matatizo ya fangasi isiyopona, mwanaume umeshatumia sana wanawake nyuma ya maumbile, sasa imekuletea shida kwenye uzeazea, unahitaji kufresh mwili wako, yani kupunguza tumbo, kunyanyua maziwa na kadhalika jamani. Ili sasa matangazo yasiwepo episode ya pili, tukutane. Naombeni mshare, mcomment, mlike na mniambie nini mnataka kusikia kupitia Hasia. Jamani, kuna funzo.